Wazanzibari, wao Watanganyika. Hakuna. Hakuna. Kinachowafanya sasa wajiite sisi ni ubaguzi wa kuwabagua Watanganyika.
Labda kwa kuanza kusema, ningependa kusema kwamba Mwalimu Nyerere kwa jinsi nilivyokuwa namfahamu, Mwalimu Nyerere, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni mwasisi wa taifa hili la Tanzania. Yeye ndiye alikuwa alipambania alikupatikana kwa uhuru wa Tanganyika mwaka 1961. Mwalimu Nyerere ndiye alikuwa ni muasisi wa muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yaani ilikuwa muunganiko wa nchi mbili kati ya Tanganyika na Zanzibar. Kwa hiyo ndio ikaunga Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere naweza kusema ni muasisi wa taifa la Tanganyika huru, pia ni muasisi wa muungano. Alikuwa na Abedi Amani Karume. Wao walikubaliana waunde Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Aliambiwa sasa, mwalimu, muungano sasa ni imara zaidi kuliko ulivyokuwa miaka 20 iliyopita.
Ilipotikisika ufa mmoja mkubwa tuliouona ni katika muungano.
Kwa hiyo Mwalimu Nyerere alikuwa ni kiongozi shupavu ambaye alikuwa ni mtu ambaye naweza kusema ni charismatic leader. Charismatic leader maana yake, unajua Mwalimu Nyerere alikuwa anaamini ili nchi iweze kuendelea ni lazima iwe na siasa safi, uongozi bora, iwe na ardhi.
Sasa nasema ni vizuri sasa wakasikiliza. Wananchi wanasemaje? Msipuuze kabisa hiyo. Ndio. Na hiyo nasema, nasisitiza. Msidhani mnaweza mkapata ushindi mkipuuza maoni ya wananchi, mkasema hili ni letu tu.
Umeelewa? Kwa hiyo Mwalimu Nyerere nafikiri katika swala la uongozi kwa kweli yeye alikuwa ni mtu ambaye kwa kweli anajali sana utawala wa sheria. Utawala wa sheria. Kwa maana kwamba alikuwa anachukia sana rushwa, alikuwa ni mtu ambaye sio mbinafsi, ni mtu ambaye kwa kweli hakuweza kujimilikisha mali, kwa maana kwamba alikuwa ni mtu ambaye alipenda kuishi maisha ya kawaida kabisa, na alikuwa ni mtu ambaye anapenda kujali watu wanyonge, watu wa chini. Kwa hiyo hakuwa ni mtu ambaye anapenda kujilimbikizia mali kama tunavyosikia watu wengine wa mataifa mengine, siwezi kuwataja ni mataifa gani, lakini ukisikiliza mwenyewe unaweza kujua katika nchi hata zile za Afrika mpaka ifika mahala baadhi ya nchi waliweza kupinduliwa, marais waliweza kupinduliwa kutokana na aidha kuwa madikteta, vile vile kuwa ni wabadhirifu.
Watanzania wanataka mabadiliko. La kwanza, Watanzania wamechoka na rushwa.
Kwa hiyo aliamini nchi ni ya wakulima na wafanyakazi. Kwa hiyo mwenyewe Mwalimu alikuwa ni mtu aliyependa kuishi kwa mifano. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa, kwa mimi ninavyokumbuka, ni mtu alikuwa anaweza kufanya kazi mwenyewe nyumbani, pamoja na kwamba alikuwa ni mtu ambaye angeweza kuajiri watu wakamfanyia kazi, lakini kuna wakati ulikuwa unaweza ukamwona anaweza kwenda sehemu anafanya kazi mwenyewe kwa mikono. Kwa hiyo alikuwa anapenda kuishi kwa mifano. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kumkumbuka Mwalimu Nyerere ni mtu ambaye kweli alikuwa ni mtu sio mdini kwa kweli, ni mtu ambaye alikuwa anaweza kuishi na dini zote. Aliamini kwamba serikali haina dini ila watu wana dini.
Wana dini.
Kwa hiyo nafikiri aliamini katika kwamba kila binadamu ana uhuru kuamini kile anachoweza kuamini, ili mradi tu asivunje sheria. Kwa hiyo katika vitu ambavyo naweza kumzungumzia Mwalimu Nyerere, kitu kingine ni kwamba alileta umoja wa kitaifa. Unajua nchi nyingi hapa katika bara hili la Afrika unakuta ni ngumu sana kukuta unaunganishwa na lugha moja.
Sahihi.
Kwa hiyo Mwalimu alikuwa ni mtu ambaye alijaribu kuhakikisha kwamba anajenga umoja wa kitaifa kupitia Kwamba tunazungumza mimi na wewe pamoja kwamba Tanzania ina makabila zaidi ya 120, lakini tumeunganishwa na lugha hii moja ambayo ni Kiswahili. Lakini pia alikuwa ni mtu yuko very strict katika kuhakikisha sheria ni msumeno, kwa maana kata mbele na nyuma. Hata aliweza ukisikiliza katika hotuba zake, aliweza hata kuwachukulia hatua watu ambao walikuwa wamebainika kwamba wamekula rushwa, bila kujali kwamba huyu ni mtu wa kabila langu au mtu wa hadhi yake au mtu amesoma naye au mtu wa daraja lake.
Watanzania wanataka mabadiliko.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba Mwalimu Nyerere alikuwa ni mtu ambaye kwa kizazi kilichopita alikuwa ni, naweza kusema alikuwa ni mtu wa kipekee sana. Mwalimu Nyerere alikuwa ni mtu mwenye maono, ni mtu ambaye ana vision. Pia kama tulivyosema kwamba utakumbuka katika ule kuasisi muungano wa Zanzibar na Tanganyika kulitokea kero za muungano. Kuna baadhi ya watu wengine walikuwa wanaona kama ule muungano hauna faida.
Ya muungano hakuna sisi Wazanzibari wao wa Tanganyika, hakuna. Hakuna. Kinachowafanya sasa wajiite sisi ni ubaguzi wa kuwabagua Watanganyika. Wakisha kuwabagua Tanzania, Watanganyika, ile dhambi ya ubaguzi haifi, inaendelea.
Lakini Mwalimu aliweza kupambanua au kujipambanua kwamba sifa au faida za muungano ni kwamba muungano ulikuwa unasaidia nchi mbili. Alikuwa anasema kwamba kama leo nambagua Mzanzibari, ina maana ule muungano ukivunjika, ina maana inakuwa kwamba kunakuwa kuna nyufa zingine zinaanza kujitokeza, kwa sababu unapokuwa kuna Zanzibar na Tanganyika na kuunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ina maana wewe sana sana utakuwa unaangalia zaidi yule ni Mtanganyika, mimi ni Mzanzibari. Lakini ukiuvunja ule muungano, ina maana ilikuwa kwa sababu anasema ukishafanya ubaguzi, ile dhambi ya ubaguzi itaendelea tu kukutafuna, kwa sababu leo umevunja muungano, kesho ukienda kule utasema labda yule Mzanzibari ataanza kumbagua mwenzake, atasema labda wewe ni Mpemba, wewe rudi kwenu Mpemba na sisi ni Unguja.
Kwa majina naitwa Bless Matungo Francis. Mimi ni afisa mazingira wa halmashauri ya wilaya ya Songea. Kuelekea maadhimisho ya siku ya kukumbuka kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambayo kila mwaka huwa tunafanya maadhimisho hayo kila inapofika tarehe 14 Oktoba, kila mwaka huwa tunafanya maadhimisho hayo. Binafsi nikimzungumzia Mwalimu Nyerere, niwe mkweli tu kwanza kwamba wakati anafariki nilikuwa mdogo sana. Kwa hiyo pengine mojawapo ya matukio au sehemu kubwa ya matukio ya uhai wake mimi siyajui, lakini kama zilivyo historia na kumbukumbu nyingi tulizobaki nazo juu ya maisha halisi ya Mwalimu Nyerere, mimi huwa namkumbuka kwa mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni falsafa yake ya ujamaa. Falsafa yake ya ujamaa imefanya mpaka Tanzania hii tunayoiona sasa mwingiliano umekuwa mkubwa, kwamba mtu wa kusini anaweza akaishi kaskazini, mtu wa kaskazini akaishi magharibi. Ni kwa sababu ya ile falsafa yake ya ujamaa ambayo ililenga kutuunganisha, kutoa ule utengano wa ukabila na kuifanya Tanzania kuwa moja. Kwa hiyo falsafa yake imeisaidia taifa letu kuwa na umoja kwa kiasi kikubwa mpaka sasa hivi. Kitu kingine ambacho mimi huwa nakikumbuka sana kupitia historia na maandiko mbalimbali yaliyoandikwa na watu wengine na zile speech zenyewe ambazo zimebaki kama kumbukumbu za maisha halisi ya Mwalimu Nyerere, huwa nakumbuka zaidi swala la elimu. Mwalimu Nyerere alisisitiza sana swala la elimu.
Elimu, elimu. Mimi nikaambia elimu, elimu inataka pesa. Atozwe nani kodi? Bala anyoshe mkono anayetaka nimtoze kodi zaidi. Nitawasomesha watoto. Wanyoshe mikono, nyinyi mnyoshe mikono, mnaoweza tuwatozeni kodi zaidi kusudi watoto wasome. Nyosheni mikono ambao mnakubali tuwatozeni kodi zaidi. Watu masikini wanalipa kodi, ndio tumejitahidi, wameweza kusoma hao. Nusu ya watoto wetu wanasoma na wengine ndio waona kwenda katika university.
Lakini wanadai watu wachache wanadai mishahara ya kukoga, ya kuishi sijui wapi. Tutaipata.